Kwa tuna nafasi ya kuchanga pesa nyingi mtu atibiwe, lakini anapofika kipindi cha kufa kila mmoja yuko bize kuchanga ili mtu akalale mahali pema peponi. Sasa tuwe tunasaidiana hata katika kipindi mtu anaumwa, mtu anahitaji matibabu, tupeane nafasi ya kusaidiana, na huo ndio utu. Mimi Lemutuzi ni rafiki yangu. Juzi nilikuwa Mbeya, Lupa huko ndani huko, tunaongea, ananipigia simu. Mimi ndio nilikuwa na Lemutuzi, tukikusema na Lemutuzi sisi, mimi mwenyewe na yeye mpaka tunatetemeka tukikuteta. Sisi tulikuwa tuna uwezo wa kumteta mtu masaa 4 bila uoga, tunakusema uwe waziri uwe nani, tunakusema, tunakusamehe. Kwa hiyo niwashukuru na mabalozi wenzangu wa ASAS, nadhani amefika, naomba msimame jamani. Sisi tumefanya naye kazi sana sana Lemutuzi kwa karibu, kina Millard Ayo, kina Kitenge, kina Doki wote. Kwa hiyo mzee Lemutuzi ni mtu wa watu, tutamkumbuka kwa mengi, lakini kikubwa zaidi tutamkumbuka Lemutuzi kwa utu wake. Tutamkumbuka Lemutuzi kwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitoa. Na ujiulize hapo leo kaa, kama alivyosema Mheshimiwa Tulia, hapa wote marehemu, huyu unamwangalia pembeni naye ni marehemu hivyo hivyo. Je, umejiandaaje kuzikwa kama Lemutuzi leo watu walipofunga safari kuja kuzikwa? Jiulize tu. Mtu upokee simu, ukiulizwa nini wiki nzima uko busy. Alafu ukifiwa wewe ndio mtu wa lawama. Mbona hamji? Zika mwenyewe. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Shukrani.
Tumpigie makofi Steve Nyerere.